Naamini wote hujua kwamba chumvi hutumiwa kila siku na wanadamu katika vyakula, lakini pale inapotumika kwa wingi inaweza kuleta madhara ya kiafya. Chumvi inapokosekana katika baadhi ya vyakula huvifanya kukosa ladha kabisa, hivyo ni vigumu kuacha matumizi ya chumvi. Uwepo wa kiambatana cha sodium katika chumvi ndiyo sababu kubwa kabisa ya wataalamu wa afya kuonya juu ya matumizi makubwa ya chumvi. Hii ni kutokana na kuongeza msukumo mkubwa wa damu mwilini. Msukumo huu unapokuwa juu kupita kiasi ni kihatarishi cha kuweza kupata matatizo ya magonjwa ya moyo na kiharusi, yani stroke. Magonjwa haya mawili ni chanzo cha vifo vingi katika nchi zenye uchumi mkubwa, hata nchi zenye uchumi wa kati. Vile vile, ulaji wa chumvi nyingi unahusishwa na kutokea kwa magonjwa mengine ikiwa saratani ya mfuko wa chakula, udhaifu wa mifupa na unene na mawe katika figo. Taasisi kubwa za afya ikiwemo Shirika la Afya Duniani WHO zimekuwa zikitoa mapendekezo mbalimbali ya kiasi cha chumvi ambacho ni salama kwa afya na kutumia kila siku. Kiujumla, duniani kote kiwango cha chumvi ambacho ni salama kinachopendekezwa kutumia kwa siku ni miligramu 1300 ambacho ni karibia nusu kijiko hivi cha chai ambacho inatakiwa isizidi pia miligramu 2300. Tafiti zinaonyesha kuwa kwa kiwango hiki cha chumvi ni salama kwa matumizi na hakiambatani na upandaji mkubwa wa msukumo wa damu mwilini. Inakadiriwa kiwango cha ulaji wa chumvi kwa watu walio wengi siku hizi ni miligramu 2300 hadi miligramu 3400 kwa siku, ambacho ni sawa na kijiko kimoja cha chai mpaka kijiko kimoja na nusu hivi cha chai kwa siku. Kiwango hiki ni hatari kwa afya. Ni vizuri kuchukua tahadhari mapema na kuanza kujidhibiti kutumia kiasi kikubwa cha chumvi, hasa chumvi ya kuongeza mezani. Kwa mazingira yetu ya Kitanzania, chumvi huliwa zaidi hasa kwa wakati wa kula nyama choma, chipsi na vyakula vingine vya mgawani au katika sherehe. Katika mazingira haya watu wengi hutumia chumvi za mezani na kuiongeza kiholela katika milo wanayokula. Ni ngumu zaidi kukadiria kiasi cha chumvi kilichopo salama kwa kutumia kichupa chenye matundu. Mbinu ambayo ni rahisi ambayo inaweza kusaidia kupunguza utumiaji wa chumvi usio salama hasa mezani ni ile ya kuchukua chumvi kwa mtindo wa kufinya dole gumba na kidole cha shahada. Kiasi ulichofinya katika vidole hivyo ndiyo unatakiwa kula kwa mlo huo. Kumbuka, kinga ni bora kuliko tiba. Kudhibiti ulaji wa chumvi nyingi ni rahisi kuliko madhara yake ambayo ni vigumu kuyatibu yanayojitokeza. Chukua tahadhari mapema, tumia chumvi kwa kiasi. Hii ni HabariKwanza 2019 na ulikuwa nami Peter Sawe.